Kanisa lina nguvu kuliko serikali, na namna yoyote ukiitazama serikali inafyata mkia kwa nguvu ya kanisa. Samahani, natumia lugha hii makusudi. Chochote leo ukitazama, serikali imefyata mkia kwa makanisa. Makanisa leo nchi hii yana nguvu kuliko serikali. Tatoa mifano hai. CCM uchaguzi wa 2005, kwenye ilani yake ya uchaguzi waliandika, tukishika madaraka sisi CCM, moja ya jambo tutakalowafanyia Waislamu wa nchi hii, tutawapa mahakama ya kadhi. Sawa si sawa? Tukaichagua CCM ikaingia madarakani. Kadhi leo tunaye hatuna? Kazuiwa na nani? Kanisa likakiambia chama na serikali yake, skut, nione serikali imefyata haijafyata. Nani ana nguvu, serikali, kanisa? Hatari yetu iko hapo. OIC, Bernard Membe, waziri wa mambo ya nje, analihutubia bunge, anasema serikali imechunguza, imejiridhisha, hakuna matatizo kwa serikali ya Tanzania kujiunga OIC, hakuna matatizo. Tunamsikia, tunamuona kwenye vyombo vya habari Bernard Membe. Membe anaitwa na Polycarp Pengo, anaambiwa njoo, nataka mnisikilize mashekhe, mnisikilize hapa. Anaitwa Membe, anaitwa na Polycarp Pengo, njoo mnisikilize vizuri eh? Membe anaenda kwa Polycarp Pengo, walichozungumza wanajuana wenyewe. Alipotoka Polycarp Pengo akarudi Dodoma, akasema kama kuna jambo serikali haitaki kusikia ni swala la OIC. Hivi msimamo wa OIC kutotakiwa ni msimamo wa serikali au wa Pengo? Manake kama ni wa serikali imejiridhisha, hakuna tatizo serikali kujiunga na OIC. Serikali msimamo wake ni huo. Mtamkaji anaitwa kanisani. Sasa anajua mwenyewe kama alienda St. Joseph au alikwenda Kurasini. Anaitwa mtamkaji, anaambiwa skutu, koma. Anarudi anasema katika jambo serikali haitaki kusikia ni OIC. Hivi amri hii ya serikali ya kanisa, nani ana nguvu, serikali au kanisa? Hatari ya Muislamu ipo hapo. Sasa kipo kitu ndo nataka mashehe wangu kina Alhadi wanisikilize. Pengo amemwita waziri, kamwita njoo. Pengo kiongozi wa dini amemwita njoo. Kiongozi wa serikali kaitwa na kiongozi wa dini amekwenda. Viongozi wa Kiislamu labda kwa kujua nafasi yao wakaona sisi tusimwite, sisi twende, labda si tukimwita hawezi kuja, sasa tumfate. Wakajikusanya wakamfata mpaka kwa PS. Mheshimiwa yupo? Yupo. Mwambie mashaka wana shida ya kumuona. PS ameingia kutoka, anasema hana nafasi ya kuonana na mashehe, tokeni. Mashehe wakaondoka bila kuonana naye. Ndo Shehe Alhadi, shehe wetu, analielewa hilo, nafasi yake kwa serikali, ana heshima gani kwa serikali?
Wenzao wakiwaita viongozi wa serikali wanakuja, wao hata wakiwafata hawaonani nao. Nani ana hadhi nchi hii? Kiongozi wa kanisa, wa msikiti? Hao wakasema wanalielewa hili, si, mnanielewa vizuri? Sasa nini watafanya? Nini watafanya? Na wao siku moja wakisema Membe njoo aje, sijui nani nani njoo aje, sijui watafanya nini wenzao tena, pengine wala Pengo wasemi, alinyoosha tu kidole, kuna mtu anashughulika kuja. Mnanielewa?
Ninalo neno moja kwa kanisa. Taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania liko mikononi mwa kanisa. Uimara wa kanisa ni uimara wa taifa. Kama taifa halitakuwa imara, basi kanisa pia haliko imara.
Na kufikiri
Kanisa kama limesahau wajibu wake, basi hata viongozi watasahau wajibu wao.
nami leo nataka.